Walioshiriki kikamilifu kuandaa kongamano hili, lakini si kongamano tu, pamoja na kilele. Kama ambavyo tumefahamu, maandalizi haya ya kilele hichi leo ambayo yanafanyika leo katika ukumbi huu wa Makonyo yalianza tarehe 28 mwezi wa 9 2021 na jana tarehe 21 kwa kupita kwenye baadhi ya madiko mbalimbali kwa wale ambao walipata nafasi, lakini yote ilikuwa ni ile hatua ya kuadhimisha hichi kilele cha hii siku ya bahari duniani. Naamini wapo ambao wamepata nafasi kutembelea Pemba kwa wale ambao ni wageni, lakini wapo ambao wameyaona madiko ya Pemba yakoje. Lakini na mimi kwa upande wangu nawashukuru sana kwanza kwa hii hatua ambayo imefikiwa na kamati ya maandalizi kuamua kwa makusudi kutoa elimu ya kiusalama kwenye maeneo ya madiko. Lakini tukaona hiyo haitoshi, tukasema katika kuadhimisha kilele hichi leo tutakuwa na kongamano katika ukumbi huu wa Makonyo, ndio hichi ambacho hapa kinataka kuendelea. Kwa hatua hizo niwapongeze wale wote wenzetu ambao tunashirikiana nao, taasisi zote kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini tukishirikiana na ZMA Zanzibar pamoja na taasisi nyingine, lakini kwa pamoja, maana tulishirikiana kwa pamoja tukaweza kufikia hatua hii leo ya kilele. Kitakachoendelea hapa na nilichotakiwa mimi ni kuzindua tu kongamano ama salamu za mwisho kwenye maadhimisho haya ya siku ya bahari duniani. Lakini pia pamoja na kongamano, sisi kupitia maadhimisho haya, na naamini na hao walengwa pia tumejifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na ishu zote za kiusalama. Tumekutana na wavuvi, tumekutana na watu ambao wanatumia nafasi ya kuvuka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Elimu naamini walioipata itatusaidia katika kuhakikisha shughuli tunazofanya katika maeneo ya bahari zitakuwa tuko salama, lakini pia kuepusha na ajali zisizokuwa za msingi kuweza kujitokeza. Hili ni kongamano, si hutuba, na nafasi niliyopewa ni kuzindua. Lakini mwisho kabisa niwakaribisheni sana wote waliotoka Tanzania bara, lakini wale ambao wapo kisiwani Pemba ambao tumeshirikiana nao kwanza, na wale tulioalika mkaribie kwenye kongamano hili, lakini na wale ambao tulishirikiana nao mwanzo hadi mwisho, karibuni sana tuweze kukamilisha siku hii leo ya kilele, ambapo mgeni rasmi mchana wa saa 8 nitakuwa naye Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Profesa Mnyaa Mbarawa, tutakuwa naye katika kilele hichi leo. Baada ya maelezo hayo mafupi, niseme kongamano hili nimelizindua rasmi na nikukaribisheni sana, tuendelee na mijadala. Asanteni sana.